Pia kupitia eNewz ya EastAfricaTV tumezungumza na Manifongo ambaye kwa sasa ana ngoma kubwa Kidoma ambayo alimshirikisha Chidi Benz. Kama mnakumbuka wiki chache zilizopita alikuwa akilalamika hapa jinsi gani ilivyokuwa ngumu kumpata Chidi Benz kwa ajili ya kufanya naye video ya rekodi hiyo. Leo Manifongo kwenye eNewz anadai kwamba wasanii wengi wa muziki wa Singeli hata wa Bongo Flava ambao walipata umaarufu walihama kwenye makwao, azin zile location ambazo walikuwa wanaishi awali, wale washikaji zao wa zamani pia waliwapotezea, akimaanisha kwamba wengi walihama Uswahilini, ambaye yeye bado anaishi wapi? Uswahilini kwa Alimaua. Kwenye eNewz ya EastAfricaTV anazungumza Manifongo.
Nifate twende, acha uzembe, mwenye nyumba na dera kodi mwenge toka chelewa kurudi tabani maututi kichwani kizungumkuti anatapatapa anahangaika ana pa kushika zimebaki tantalila kileleni sianguki ndugu mamluki
Ujue mapenzi ya watu na vyote hivi wanachangia wao wenyewe, wao wenyewe ndo wanafanya hivi, yani wananifanya mimi nizidi kuwa mkubwa kila siku katika YouTube. Kwa sababu la kwanza, wanakopo kila nyimbo wanaoimba lazima wanitaje mimi Manifongo. Saa nyingine hata kama sijatoa ngoma nakopo nasikika. Hasa nakopo naona haina shida nyingi, na wadau wangu wanakopo wanapenda sana wanapokopo wanavoniimba, wanavonizungumzia kwa kunikashifu. Kwa ina maana wadau wangu wanakopo wanapenda kunifuatilia maisha yangu ninaoishi, wana Manifongo atakopo ipo vipi sasa hivi? Je, kweli kinachozungumziwa ni kuna utofauti gani? Kuna kitu gani katikati yake? Kwa hiyo kila siku wanapokuwa wananitengenezea skendo, mara kabaka, mara hivi, wananifanya nizidi kubaki na watu wazidi kunifuatilia katika mitandao.
Hiyo ndo sababu ya ngoma zako kufanya vizuri sana YouTube.
Ya, na kingine ni juhudi ya kazi zangu mimi mwenyewe na management yangu TMT Africa. Ndo mimi naona nguvu yangu tangia mara kwanza hadi sasa hivi, dua mwenyewe unajua katika YouTube channel hakuna msanii wa Singeli alotoa ngoma yake kafikisha viewers 1,500,000. Mimi watu hao wamefika 1,300,000 sijui katika video yangu Hainaga Ushemeji. Kwa hiyo ina maana mimi ndo msanii wa kwanza wa Singeli ambaye naongoza kwa viewers katika YouTube. Ndo kwanza ngoma ina siku 6, ina day 6, ina K 150. Sasa mwenyewe unaona kabisa ni tofauti. Watu 150,000. Umeona? Yaani kuna utofauti mkubwa kati yangu na
Hongera sana baba, naona umetuletea Chidi Benz, umemrudisha.
nimemrudisha Chidi Benz kwa sababu la kwanza alikuwa anasema Chidi Benz kapotea, yupo katika mziki tena. Chidi Benz yo, kila mtu anaongea la kwake. Nimemleta Chidi Benz na mimi mwenyewe alikuwa ananiongelea, anasema oh, Manifongo sasa hivi ana jambo, watoto wadogo sio hivi na hivi, wanaongea wanasema kapotea, sio tumsaidie. Wakati wanataka kunisaidia mimi, wewe baskeli hauna mwenzio, mimi kila siku naingia sheri, na maana alikuwa anaongea uongo. Yaani utanisaidia nini sasa? Au mimi ndo nikusaidie lift nikupeleke unapoenda?
Umekuwa na mpunga mwingi, watu wanasema ni kati ya wasanii wa Kisingeli ambao wamefanikiwa, wanaweza kuishi Masaki na kokote wanapopataka, lakini umeendelea kuishi Uswahilini.
Ndo maisha yangu siku zote, sinaga maisha ya kuekti. Na kaa ukijifundisha due, ukishakuwa msanii na ukishakuwa star, ukija ukibadilisha mfumo wako wa maisha uliokuwa unaishi mara kwanza, uishi maisha unayotaka wewe, ukae ukijua maisha ya mziki ni sawasawa kama dimbwi la maji, linajaa na kupungua. Sasa leo limejaa, kesho linapopungua utaishi maisha gani? Na wakati wale wa nyumbani umewakataa, ina maana utakapo kila unapopita watoto wadogo wanakujambisha. Ishi na vizuri kila mtu ambaye unaishi naye mtaani.
Watu wanasema unapenda sana vya ubuge ubuge, ndio maana uko mtaani miguu miguu ya kuku, viutumbo utumbo, huwezi kwenda kukaa Masaki.
Hamna yani ukisha mimi Manifongo star, ila ustar wangu nikiwa jukwani. Nikishashuka jukwani tu, yani yoyote mbele yangu mimi, yani rafiki yangu naishi naye vizuri tu yani. Yani ndio hivyo, ndio maana unanikuta kila siku nipo uswahilini. Sio kama nashindwa kwenda kukaa na kina Mr Blue, si wakina nani, si wakina, unajua marafiki zangu mastaa kibao yani, wewe unaelewa yani, na unajua. Lakini sitaki kutoka kwenda kuzoeana nao kwa sababu leo atajua Manifongo hana hela, kesho ataniletea dharau. Bwana ishi na wanangu wa uswahilini, akiniona kila siku ananiona mpya tu, babu nimeingia na ndinga mpya na maisha yangu, lazima niheshimu. Yeah.
Kwasu kwasu unaenda kupata wapi wewe?
Eh?
Kwasu kwasu, mguu ya kuku ile utumbo utumbo.
Kachori kachori bagia tunakanyaga zote, sambusa sijui nini, kama kawaida.
chungu tamu imeze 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 kama ukiona donge na maji hapo shushia chungu tamu imeze imeze imeze.